Changer, wewe ndio championi wa maji Afrika na duniani kote, wewe ndio championi wa maji. Wewe ndio game changer, wewe ndio championi wa maji Afrika na duniani kote, wewe ndio championi wa maji. Sasa Tanzania, sasa Tanzania, maji mwa mwa mwa. Vijiji na kata, vijiji na kata, maji mwa mwa mwa. Wilaya na mikoa, wilaya na mikoa, maji mwa mwa mwa.
Daktari, wewe ndio game changer. Wewe ndio championi wa maji Tanzania na Afrika na duniani kote, wanajua hilo. Naomba tumpigie makofi mengi game changer. Mheshimiwa Rais, umetuvusha kwenye masika, umetuvusha kwenye kiangazi. Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, uliwaahidi wa Tanzania maji kwa 85% kwenye vijiji vyote. Uliwaahidi wa Tanzania maji kwa 95% kwenye miji yote. Ukaenda ukatafuta fedha, ukamkabidhi Waziri Aweso na Wizara ya Maji. Leo tunapozungumza maji yanatoka kwenye mabomba mwa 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 mwa. Mheshimiwa Rais, uliposema unataka maji, nikawa najiuliza, ikiwa tumehangaika miaka 60 kutafuta maji safi na salama, unawezaje kutupatia maji kwa miaka 4? Lakini nikawa naisikiliza sauti yako, unasema maji ni ibada, maji ni utu, maji ni rasilimali muhimu kwa binadamu. Hawezo, tunataka maji kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, nimekuletea ripoti kama balozi wa maji. Ile miradi yote chechefu, miradi iliyoshindikana kwenye nchi hii wakati unaingia madarakani, miradi 177 yote imekamilika kwa 100%. Yote imekamilika kwa 100%, Mheshimiwa Rais. Na hii ni kazi yako. Hizi ni fedha zako ulizotafuta. Hii hapa nimekuletea Mheshimiwa Rais. Hii hapa. Mheshimiwa Rais, mradi ule wa Igunga Nzega Tabora wenye thamani ya shilingi bilioni 617 na milioni 213 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 75 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Kasmet, mradi mgumu wenye thamani ya shilingi bilioni 40, Mheshimiwa Rais, umekamilika kwa 100%. Mradi wa Sumbawanga wenye thamani ya shilingi bilioni 35 milioni 612 laki tano arobaini na mbili na pointi tano sita umekamilika kwa 100%. Mradi wa Longido wenye thamani ya shilingi bilioni 16 umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, mradi wa Kagongwa wenye thamani ya shilingi bilioni 9 na milioni 700 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Kilolo Isimani, mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 9 na milioni 700 umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, bilioni 25 ulizika pale Kigamboni ukachimba 12 ambapo tumekwenda kujaza maji ya ujazo wa lita za ujazo milioni 10 Kigamboni. Kigamboni wanapata maji, na kwa sababu Kigamboni wanazaliana sana, hata wazaliane kwa miaka 30 maji yale hayatoisha. Umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, joka kubwa liliovunja ndoa za watu, joka kubwa Mheshimiwa Rais lililofanya watu wamepoteza masomo, ufaulu ukapungua. Watu walitoka milimani ya Upare kushuka chini kuja kwenye angalia kwenye mradi ambapo watu wote kwenye ukumbi huu walikuwa wanajua unamla kichwa Aweso. Mradi wa Same Mwanga Korogwe. Ripoti iko hapa Mheshimiwa Rais. Maoni ya watu wote walikuwa wanajua unamla kichwa Aweso. Mradi ule wa shilingi bilioni 406 umekamilika kwa 100%. Muda hautoshi, lakini ripoti nitamkabidhi Aweso, atakuletea. Kama balozi wako wa maji ulinituma, nimefanya kazi, nimekwenda kwenye vyanzo vyote vya maji, nimetembelea mabonde yote 9. Maji yapo tena mwa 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 mwa. Mheshimiwa Rais, sijazungumzia mradi ambao umewapa wabunge, kila mbunge amechimbiwa visima 5, visima 900 vimechimbwa vijijini. Itoshe kusema sisi hatuna deni na wewe, na deni lako ulilotukopesha maendeleo na fedha zako tutakulipa mwaka huu. Juma Aweso, njoo uchukue mafaili yako hapa. Utampa baba. Tunaimba wote.
Mama, Mama, Samia mama, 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 Samia mama, mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa.
Mama, tuimbe wote, nyanyua bendera. Tuimbe wote.
Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unayetudai mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unayetudai mama.
Jumuiya ya wazazi oye!
Mwaka huu tutakulipa deni lako. Mwaka huu tutakulipa Mama Samia. Mwaka huu
Tutakulipa deni lako.
Mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Makofi mengi, makofi mengi kwa mjomba bendi kwa burudani, lakini ndani yake kuna ujumbe mzuri kabisa kuhusiana na mafanikio yetu katika sekta ya maji. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe ndugu Azika Tanko. Yeye ni mkurugenzi wa program Water Aid Africa, ana salamu.